Yes, karibu sana mtazamaji wa Mashushi TV kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini pia nakumbuka leo ikiwa ni Februari ya 11, tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 2024. Karibu sana kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Ikiwa baki ni masaa machache tu kuna kuanza kuchezeka mechi nyingine ya ligi kuu soka Tanzania bara, ni kati ya wenyeji Tanzania Prisons dhidi ya Yanga Sports Club, ambapo mechi hii inaanza saa 10 kamili jioni, ambapo ni kule jijini Mwanza, jijini Mbeya, ambapo mechi hii ndio inapochezeka, ambapo katika mechi ya leo Tanzania Prisons ndio mwenyeji akiweza kumkaribisha timu ya wananchi Yanga Sports Club, ambapo wametoka kucheza mechi yao ya mwisho katika uwanja wa Azam Complex na kuibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Mashujaa. Ni timu ambayo mechi ambayo ilikuwa na kiburudani, ambayo ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa ina burudani ndani yake, lakini pia na ushindani mkubwa. Lakini mara baada ya mechi kumalizika, Young Africans ikaweza kufunga safari kutoka Dar es Salaam hadi kule jijini Mbeya, ambapo pia wameenda kuanikiza kuadhimisha siku kuu ama siku yao, akisema ni happy birthday Yanga kwa kutimiza miaka 89 tangu klabu hiyo ilipoanzishwa, na sherehe hizo zimeweza kuanikizwa na kufanywa kule jijini Mbeya. Na leo ndio mechi inachezeka majira ya saa 10 kamili jioni, lakini huu hapa ni rekodi za mwisho Young Africans na Tanzania Prisons kuweza kukutana kabla ya mchezo huu wa leo ambao unaanza majira ya saa 10 kamili jioni. Lakini tunasema Tanzania Prisons hana meno mbele ya Young Africans. Tunasema ni tatu zingine kwa sababu klabu ya Tanzania Prisons imeweza kukutana mara 24 na Yanga Sports Club na haijawahi kupata ushindi wa aina yoyote zaidi ya kuambulia sare katika mchezo hiyo tangu mwaka 2008. Lakini katika michezo ambayo Tanzania Prisons walikuwa nyumbani wameweza kufungwa mara 7 na kutoa sare mara 5, huku Tanzania Prisons pia imekuwa haina meno mbele ya Young Africans ama haina ule mwanya wa kuweza kuwafunga Young Africans. Lakini tunasema yote kwa yote ni pale saa 10 kamili jioni ni katika jiji la Mbeya, ni Tanzania Prisons dhidi ya Yanga Sports Club. Lakini katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, kabla ya mchezo huu wa leo, Young Africans kama tunavyojua yupo kileleni mwa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara akizidi kuongoza jahazi hilo la kuweza kushikilia nafasi ya kwanza katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo kabla mchezo huu wa leo inakumbukwa kuwa kabla ya mechi hii leo katika msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, wao Young Africans wameendelea kujikita kileleni wakiwepo nafasi ya kwanza mara baada ya kutoka kucheza mechi ya mwisho kushinda magoli 2-1 mbele ya Mashujaa FC. Young Africans na michezo 14 ikiwa na alama 37, huku Tanzania Prisons wao wakiwepo katika nafasi ya 9 wakiwa na michezo 14 wakiwa na alama 17 tu. Nani kuondoka na alama tatu muhimu katika mchezo huu wa leo ambao unaanza majira ya saa 10 kamili jioni ni kati ya Tanzania Prisons ama ni Young Africans? Unasema dakika 90 ndizo ambazo tukamua na kutoa matokeo katika mchezo huu wa leo. Mimi naitwa Official Moto Msanoaji, ni follow kule Instagram pamoja na Facebook kwa jina moja la Official Moto Msanoaji, lakini pia tufollow kule Instagram kwenye kurasa zetu rasmi za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook kwa jina moja tu la Mashishu_TV. This is Mashishu TV, the brand of East Africa.
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshia gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oili na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini, mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram Madundo_International. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.